Mathayo 25:14 mpaka 30. Mathayo 25:14 mpaka 30. Na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Naomba kwenye mstari ule wa uwezo wake weka kichwani, pigia mstari. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo akachuma faida talanta nyingine 5. Kuna neno faida pale, talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea talanta 1 alikwenda akaifukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake, akafanya hesabu nao. Tulipigie mstari kwenye vichwa vyetu, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Mtumwa mwema na mwaminifu. Hapo ndo tunaposimama kwenye mtumwa mwema na mwaminifu na mtumwa mbaya mlegevu. Ulikuwa mwaminifu kwa vichache, nitakuweka juu kwa mengi. Ingia katika raha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa vichache, nitakuweka juu kwa mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa. Kuna neno pale kuogopa. Nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Wewe tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa fedha yangu kwa watoa riba, kuweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikaja ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo na mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu akapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza ile ila la nje, ndilo kutakuwako kilio na kusaga meno. Amen. Tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, uketie mahali pa juu, tazama mtoto wako naenda kulinena neno hili ambalo wewe umeagiza nilinene. Baba, tunaomba ukanitumie kama chombo, mimi peke yangu siwezi. Baba, ukanitie maneno kinywani mwangu ambayo yataenda kusema na watoto wako na wakaende kuelewa na kuyafanyia kazi. Baba, wasaidie watoto wako wasitoke kama walivyoingia. Bariki neno lako. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Pengine sura mnaifahamu, lakini majina pengine ni wachache wananifahamu. Kwa majina naitwa Nabwike Mwakajila, mimi ni msharika wa King'ongo.
Pia ni mtumishi wa serikali, lakini pia nimepewa mzigo ndani yangu ya kuwaelimisha jamii masuala ya fedha, masuala ya elimu ya mahusiano kabla ya ndoa na baada ya ndoa, na vile vile malezi. Lengo la somo hili, mbali na kwamba mazingira ni uhai tuyatunze, lakini yanaoana na somo ambalo nimelisoma hapa. Na lengo la somo ni kuomba Mungu atuongezee uwezo wa kupewa talanta zaidi ya moja, kwa sababu talanta hapa imetumika kama fedha, lakini kwa wakati huo huo imetumika kama kipawa, imetumika kama kipaji, imetumika kama karama. Na humo ndani washarika wote, kila mtu amepewa karama yake, kila mtu amepewa kipaji chake, na kila mtu ana uwezo tofauti tofauti. Kwa kadri ya uwezo wake amepewa karama, kipawa cha kuweza kumwendeshea maisha yake. Haleluya. Wanawake ndio waombolezaji, wanawake ndio waombaji. Hata ikitokea shida, wanawake ndio jeshi kubwa lienezalo habari njema. Hapa tunaona jinsi ambavyo tutakavyoona jinsi ambavyo tumepewa hizi talanta tunavyozitumia. Kwa nini mwingine anakuwa ni mtumwa mbaya mlegevu, na kwa nini mwingine anakuwa ni mtumwa mwaminifu, ni mtumwa mwema na mwaminifu? Mungu ametupa mali na fedha nyingi kulingana na uwezo tulio nao. Kila mmoja ana uwezo wake katika kumiliki na kuitawala nchi ili zizae faida, kwa kuwa Bwana ndiye atufundishaye ili kupata faida. Utaniambia yeye sasa mwalimu anatufundisha sehemu gani? Hiyo tunaipata kutoka Isaya 48:17, ambaye anaweza akaipata kwa haraka, anaweza akaiona hapo jinsi ilivyoandikwa kwamba Bwana ndio kiongozi wetu, mwongozi wetu, Bwana ndio atufundishaye ili kupata faida na kutuongoza katika njia ipasayo. Yaani njia ambayo inapasa kupita ndio Bwana atakuongoza. Atakuongoza vipi? Ili uweze kufanya unachokifanya kiweze kupata faida. Kama ni biashara uweze kupata faida, kama ni kazi uweze kupata faida, na ukaweza kuzalisha kama ambavyo tumeona mtumwa mwema alizalisha kutoka talanta 5 mpaka 10, na mwingine alipewa 2 akazalisha, na mwingine mtumwa mbaya na mlegevu akazifukia chini. Na faida huwezi kuipata bila uaminifu. Uaminifu ni jambo kubwa sana sana, lakini tunalidharau. Yaani tunadharau sana kwenye kipengele cha uaminifu. Yaani nikianza tu na kipengele cha uaminifu wa muda. Muda tunaweza tukaona ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kikapishana na baraka zetu. Tukiangalia hata ibadani, ibada inaanza saa 1, lakini saa 1 kamili huwezi kukuta kanisa limejaa kama lilivyojaa. Wengine ni maofisini, wengine ni kwenye biashara. Unakuta biashara yako wewe unatengeneza vitafunio, unatengeneza kuanzia saa 3, saa 4. Saa 4 nani atanunua? Kuna watu wanapita hapo saa 12 wanaenda kunywa chai maofisini kwenye biashara zao. Kuna watu wanapita hapo saa 1. Wewe ndio kwanza unaamka unajinyosha nyosha unawasha mkaa, alafu unasema Bwana hanioni. Kwa hiyo uaminifu kwenye muda, wapendwa. Haleluya. Ni kitu kidogo sana, lakini zingatia muda, uaminifu kwenye muda. Tunakaa tunalalamika mpaka maofisini, unamlalamikia Mungu, yaani mimi biashara yangu haiendi toka mwaka jana, mwaka juzi, toka nimeianza haiendi, lakini ya mwenzangu inakwenda. Kazini wenzangu wanapandishwa cheo, mimi sipandishwi cheo. Uaminifu wako uko vipi? Unapopewa zile kazi unazitimiza kwa wakati? Unapewa kazi na mkuu wako wa kazi, unajizungusha, kazi ni kulalamika. Mimi nifanye hii kazi alafu wengine ndio wapewe sifa. Hapana wapendwa, pale unapofanya kazi Ni mahali ambapo Bwana amekuweka, anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo fanya kwa uaminifu. Kama bosi wako hakuoni, kama kiongozi wako hakuoni, yupo Mungu, jicho lake liko pale, anakuona. Haleluya! Kwa hiyo wapendwa, tusiwe na malalamiko. Mungu hapendi malalamiko. Tunakumbuka hata wana wa Israeli walipata walichokipata kwa ajili ya kulalamika. Tusilalamike. Wakati mwingine siku nzima mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo. Hapa tulivyojaa kanisani tumeweza kusimama ni kwa neema yake tu. Si kwamba sisi ni watakatifu sana. Ukienda hospitali ndio utajua. Ni wangapi wako magereza na hawakufanya kosa? Ni wangapi wako hospitalini na si kwamba ni watenda dhambi kuliko sisi, lakini ni kwa neema yake tu tuko hapa. Mshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo. Mshukuru Mungu. Acha malalamiko. Amen. Amina. Uaminifu kwenye ndoa. Kwenye ndoa, uaminifu kwenye ndoa. Jamani, wote wenye ndoa takatifu tulifika madhabahuni tukaapa, tukapewa, tukawa na agano la kumtumikia Mungu katika ndoa zetu. Maana yake tulee watoto na tuweke mazingira mazuri nyumbani. Wamama mpo? Wamama mpo? Jamani, hata sauti hazitoki na siku yetu ni ya leo. Wamama tupo? Wamama oye! Haleluya! Wamama tumepewa jukumu la uaminifu wa mazingira nyumbani. Niwaambie kitu, mazingira yakiwa mabaya nyumbani, hata baba anaanza kuwaza muda ukifika wa kurudi nyumbani. Mazingira yakiwa mabaya, wewe mapishi ni yale yale kila siku. Wewe mazingira yako ndani ni machafu. Wewe mazingira yako ya nje ni machafu. Sasa tantalila, mdomo mdomo, kununa kununa, mazingira gani hayo unampa mume wako? Kwa mama, haleluya. Tabasamu, hata kama amekukera, tabasamu, mkaribishe kwanza. Hawa wenzetu ni udongo, yani ni walaini mno, hawawezi kustahimili kuingia kwenye mazingira yaliyo yasiyo mazuri. Anatoka, mwingine alikuwa hana hata mpango wa kwenda kunywa, anaenda na kunywa. Mwingine alikuwa hana mpango wa kutoka hapo nyumbani au kuchelewa nyumbani, lakini anachelewa kwa sababu gani? Mazingira sio mazuri, kuanzia nje mpaka ndani mpaka kinywa chako. Unamnenea nini mume wako? Hata kama anakukera, kwa nini unamnenea mabaya? Hujui kwamba ndio kinaenda kuharibu familia? Haya, na akina baba mnatoka mnasema pale nyumbani pana kero, unaenda kwenye mchepuko, unaenda kueleza na madhaifu ya mkeo. We baba we, yule mchepuko hukuingia naye agano la mema na mabaya, sijui mazuri, kwa shida na raha. Mchepuko yupo kwa ajili ya raha tu. Ukifukuzwa kazi, ukikosa biashara imeanguka, anakuacha hivi hivi, unamuona tena, anakuambia ondoka, fungua mlango, nenda nenda nenda, huna kitu, mimi nakutaka wa kazi gani? Mheshimu mke wako, mfundishe mke wako hata kwamba mimi sipo, nina mali moja mbili tatu. Unasema oh, mke wangu ataniua. Wewe hajaacha kukuua siku zote toka mmeoana, haja akuue sasa hivi. Matokeo yake vile vitu ulivyovitafuta kwa jasho, umevitafuta kwa nguvu zote, ulikuwa hulali, unavitafuta kwa jasho, hujamwambia mke wako, umeenda kuambia jamaa zako tu wengine. Matokeo yake ukitangulia mbele za haki, maana sisi wote ni wapitaji. Ukitangulia tu mbele za haki, zile mali mke wako hataziona, watoto wako hawatafaidika, watoto wako maskini ya Mungu watapata shida, yani watakuwa hoe hahe. Utafikiri sio wale ambao walikuwa wana maisha kabla ya baba yao kuondoka. Kwa hiyo tuwe waaminifu sana kwenye ndoa zetu, tutengeneze mazingira na tuyaweke salama. Na kuja kwa vijana, watoto wetu, wadogo zangu, jamani, lile linaitwa tendo la ndoa. Sasa kwa nini mnaingia kwenye tendo ambalo bado hamjaingia kwenye ndoa? Vijana, vijana, msiiname chini kana kwamba hamfanyi tendo la ndoa. Mpone, mpone, subirini ndoa. Matokeo yake mnazalisha kizazi ambacho hakina malezi ya baba na mama, Alafu watoto wanakuwa wanatangatanga mtaani, wanakuwa ni wana tabia ambazo sio nzuri kwa sababu wamekosa malezi ya baba na mama. Naomba msubiri watoto wa ndoa zenu, wake wenza, waume wenza, ambao mtapata baraka mimbarani, mtaenda kupata watoto. Hicho unachokikimbilia tendo la ndoa utapata mpaka utachakaa. Haleluya! Tusikimbilie vitu ambavyo sio vya muda huo. Kuwa mwaminifu hadi utakapokuwa umepata ndoa yako. Lingine ambalo sio zuri sana, hawalipendi sana mahali kwingi ukilizungumza, ni uaminifu kwenye utoaji. Zaka, fungu la 10. Unasema hapa fungu la 10 milioni 1 hii niliyopata. Hii laki bwana ni kubwa sana, nitakamega. Napeleka kama 50 hivi. Kwa maana hapa napiga mahesabu, yule mtoto ada sijamaliza, pale sijafanya hiki, pale sijafanya hiki. Umesahau kwamba aliyekupa hiyo milioni 1 ndiyo ambaye atachunga ile 900,000 ambayo itabaki. Yaani yeye aliyekupa milioni 1 hiyo ndiyo atakayeichunga iweze kutosha mpaka utakapopata hela nyingine, au kama itaisha atakupa nyingine. Jamani, tumkumbuke mwanamke wa Sarepta. Hivi pale Sarepta hakukuwa na matajiri? Huwa najiuliza kila siku, lakini kwa nini Elia akatumwa kwa mwanamke wa Sarepta? Ni kwa sababu alikuwa anatafuta yule mama apate baraka zake, na baraka zake zimefichwa wapi? Kwenye utoaji. Baraka zimefichwa kwenye utoaji, wapendwa. Yaani wewe ukitoa kwa Mungu umejijengea hazina kubwa mbinguni, na Mungu anakuwa anakuangalia mtoto wake kila unapopita. Huwezi kuishiwa unga wala huwezi kuishiwa mafuta, kama mwanamke wa Sarepta. Haleluya! Wanawake jamani, tunajua baadhi tumebeba majukumu mazito kuliko hata wanaume ambao wanapaswa kubeba majukumu ya hapo nyumbani, lakini sisi tulishaitwa wasaidizi. Maana alionekana Adamu kachoka, yuko hoi, hata kula hali, analala tu bila hata kula, hata kuoga pengine alikuwa hajaoga, usingizi hoi, hawezi, maskini ya Mungu. Akasema huyu ndio msaidizi. Kwa hiyo usichoke we mwanamama kutengeneza mazingira ili familia ziwe bora. Usichoke kutoa kwa ajili ya mme wako, muombee. Muombee, kwa sababu kilichoko ndani mwake, ile roho iliyomuingia ndio inayofanya afanye hayo anayoyafanya ambayo yanakuchukiza kila siku. Muombee ili ile roho itoke, irudi ile roho ambayo Mungu alimpa ya kwamba Adamu, nenda kwenye bustani ukailime, ukaitunze. Haleluya. Kwa hiyo wengi tunapewa hizo talanta, lakini unakuta mtu ana kipaji, ana kipawa, ana karama, lakini haitumii kwa sababu ya hofu. Anafukia, anakaa kule nyuma, lakini kumbe ana sauti nzuri sana ya kuimba praise kule nyuma. Eti mimi nilikuja kuimba siku moja, yule bwana nani hii akanikwaza, mimi siendi tena kuimba. We unamwimbia bwana nani hii au unamwimbia Mungu? Amina. Kwa hiyo usikwazike na binadamu yoyote. Anapokusemesha chochote, mwambie Mungu nakutizama wewe, nakuimbia wewe. Kama ni sadaka nakutolea wewe na sio mtu mwingine yoyote. Kama ni unasema mimi nitamtunza, natunza watumishi, unaanza ni karama na yenyewe. Unatunza watumishi, mimi najipendekeza. Bora ujipendekeze kwa watumishi, jipendekeze kwa Mungu wako kuliko kujipendekeza kwa wanadamu. Kwa wanadamu ni kwa muda tu, tena ni kipindi kifupi mno ambacho hakidumu, lakini kwa Mungu vinadumu milele na milele. Haleluya. Kwa hiyo kuwa na hofu, kuwa na uoga, kuwa na mashaka ni vitu ambavyo vitakurudisha nyuma badala ya kukupeleka mbele. Kwa hiyo tuwe na ujasiri na kuomba ujasiri kwa Mungu kwamba tuwe na uwezo wa kufanya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Lakini pia katika kufanya mahesabu, yule bwana aligundua waliopata faida na ambao hawakupata faida, yule ambaye alipewa talanta moja ambaye aliifukia. Kwa hiyo jamani, katika biashara zetu, katika shughuli zetu zote ambazo tunazifanya, Tukumbuke kwamba hakuna kitakachoweza kufanyika bila mahesabu. Mimi ni benka kwa taaluma, ni benka wa miaka mingi. Huu ni mwaka wa 36. Yaani hakuna kinachotuangusha watu wengi kama kuto kuandika matumizi yetu. Matumizi yetu yanakwenda ndivyo sivyo, hatuna habari. Unapewa hata milioni 10 hapa unaweza ukapewa. Kwa taarifa yako utaitumia, utainyambulua, utainyambulua. Tena kibaya zaidi unaweza ukasahau hata kutoa fungu la 10. Ndio hapo itakapokwisha, alafu unaanza kujisearch. Au kuna nyingine nimeficha wapi? Au nyingine nilipeleka wapi? Unakuta ile hela huioni. Unarudi pale pale ulipokuwa penye talanta moja. Imeisha, imeishaje? Ukiulizwa hujui. Imeishaje? Hujui, kwa sababu ulikuwa huandiki, kwa sababu hukutoa fungu la 10, kwa sababu kutoa fungu la 10 ile inayobaki ni ulinzi kwa Mungu. Mungu anaanza kukuangalia kwamba mtoto wangu amenipa hii sehemu yangu, huyu ana shukrani. Sasa ile iliyobakia ngoja nianze kumwelekeza. Kwa sababu amesema anatuelekeza njia impasa. Muulize Mungu, nifanye biashara gani? Wengi tunaanza kufanya biashara hatujamshirikisha Mungu. Wengi tunaanza kuandika barua za kuomba kazi, hujamshirikisha Mungu kwamba Mungu, hivi mimi umeniweka hapa duniani kwa ajili ya kitu gani? Nimebeba nini cha kwako ambacho nitakitumia wapi? Ukimshirikisha Mungu hivyo atakuangalia kwamba aha, mimi ndio niliyemwaza kwamba atoke kwenye lile tumbo, nimempa karama hii, nimempa kipaji hiki, nimempa kipawa hiki. Wewe unatakiwa kwenda kufanya kazi hii. Utasikia hata kama ni kwenye ndoto, utasikia kama ni kwenye maono, utaona. Mkimbilie Mungu, jiweke karibu na Mungu. Jamani, tunajikosesha vitu vingi kwa kujisogeza mbali na Mungu. Dhambi ndio zilizotutenganisha na Mungu, ndio zinazotufanya tuishi kwenye talanta moja badala ya kuishi kwenye talanta 2, 5 na 10 huko mbele. Lakini tunaishia kwenye talanta moja kwa sababu dhambi, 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 dhambi ndio inatutenga na uso wa Mungu. Hii ni Kwaresma. Haleluya. Hii ni Kwaresma. Hebu jitathmini, ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi nakuwa na mbali na uso wa Mungu? Ni wapi, ni wapi, ni wapi ambapo Mungu nakwenda kinyume na mapenzi yako? Mungu nisogeze karibu na kwako. Malengo ya mwaka huu umeandika? Unasema yako kichwani. We, yako kichwani sehemu gani? Yaandike, alafu unatiki moja moja. Unamwambia kabisa Mungu, neno lako limesema ya kwamba utatuongoza katika njia ipasayo. Hapa naendaje mwaka huu? Mwaka huu nataka kufanya nini? Mungu anakuelekeza. Kama ni kazi atakuelekeza ni kazi gani utaifanya. Kama ni kitu gani unachokifanya, Mungu atajua njia ya kukuwezesha. Kama ni tenda uzipateje? Kama ni biashara unayoifanya, wateja watoke wapi? Unafika pale unasema, mimi bwana nawahi kwenye biashara yangu. Unafika pale hujamkabidhi hata Mungu biashara yako. Unaona aibu eti kwa sababu wateja wanapita. Wapite wakuone. Na hata wakati mwingine unakuta umefika muda wa ibada, wewe bado tuko kwenye biashara kwa sababu wale wateja wako pale. Lakini jamani, ukiangalia imani zingine, ikifika muda wa kwenda kuongea na Mungu wao, hata kama umesimama hapo na burungutu, anakuambia subiri, baada ya nusu saa narudi, utaendelea kuja kununua. Sisi sasa, sasa mimi nawahi, sasa hapa watu wataniona, alafu hapa wananiona mimi mina kushandalize ya. Wewe msharika mwenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Tumtangulize Mungu. Tumtangulize Mungu katika kila jambo, nasi tutaona tutakavyofanikiwa kusonga mbele na kufikia kusudi ambalo Mungu ametuachia duniani. Hapa kwenye hili somo ni swala la mtumwa mbaya na mtumwa mbaya mlegevu na mtumwa mwema mwaminifu. Mimi nimeona mambo 6 yakiwa hapa ambayo Mungu anataka atukumbushe. Atukumbushe kwa njia gani? Kwamba Kwamba pia hutakiwi kutumia matumizi tu ovyo ovyo. Ipo katika Tito 3:14. Tumia fedha kwa utukufu wa Bwana na kwenye uhalali wa matumizi ili ziongezeke. Lile neno linatukataza kutumia matumizi yasiyo ya lazima. Kuna matumizi ambayo siyo ya lazima, yaani kwamba usipotumia hautakufa wala hautazimia au hautaendelea mbele. Kwa hiyo tunashauriwa tuwe na matumizi ambayo ni ya lazima na ambayo ni yanampa Mungu utukufu. Katika mambo sita ambayo tumepewa, cha kwanza kabisa ni uwezo. Tuombe Mungu atupe uwezo wa kuweza kuimiliki fedha na kuitawala. Yaani hata ukipewa milioni 10 saa hizi yaani tayari wewe utaimiliki, utaitunza, utakuwa na uvumilivu wa kumuuliza Mungu niitumieje baada ya kutoa fungu la 10. Fungu la 10 manake ni 10%. Nimeshatoa hii, imebaki, Mungu niifanyie nini? Usianze kuichoboa choboa na kuanza kutumia ovyo ovyo, matokeo yake itaisha na utarudi back to square one, unaanza kumlalamikia Mungu kila siku kwamba mimi sipati hela. Hata tukiulizana hapa, mwaka jana umekamata pesa shilingi ngapi zilizoingia mfukoni mwako? Hujui. Umetumiaje? Hujui. Akiba umeweka? Hapana. Mimi nitaweka akiba ila yenyewe napata ya kula tu. Mungu anachukua kile kidogo kwa sababu hukumshirikisha, hukumwamini, hukumuona kwamba yeye anaweza akakuongoza ukajiongoza mwenyewe. Mwaka hadi mwaka tuko pale pale. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Leo tuondoke kwenye hiyo hali. Haleluya. Haleluya. Tuondoke. Mungu ameleta hili somo, tuondoke kwenye hiyo hatua ya kuwa kila siku tunanyang'anywa. Na tunanyang'anywaje? Unaweza ukasema mimi sinyang'anywi na sijawahi kunyang'anywa. Unanyang'anywa, tunanyang'anywa. Yaani unakuta hapa kuna tangazo la sadaka limetolewa. Mungu anakutaka wewe hapo, wewe unaniangalia, anakutaka utoe na anajua unacho, lakini hutoi. Unasema kwanza nimalize cha kwangu. Kwa Mungu unasema asubiri kwanza. Sasa ile ile hela ambayo hukutoa hapa, ambayo Roho Mtakatifu alikwambia utoe, matokeo yake utafika nyumbani utapata taarifa ambazo zinahitaji utumie ile ile hela ambayo hukuitoa kanisani. Hivyo ndio adui anavyotutegeaga. Ile hela ambayo hukuitoa kanisani inaenda kutumika. Ukifika tu, na saa nyingine hujafika nyumbani unapata simu, unahitajika kutoa hiyo hela, aidha ni ugonjwa, aidha ni msiba, aidha ni kitu kingine chochote. Na saa nyingine unaweza ukapita mahali ambapo unapita kila siku, kama ni gari lako, ni pikipiki yako, unapita vizuri tu, lakini unashangaa umefika tu hapo njiani umegonga gari, umemgonga na mwingine, unatakiwa kutoa ile hela, ile ile hela ambayo nasema na mtu hapa, nasema na mtu hapa, ile ile hela ambayo Roho Mtakatifu alikunong'oneza kwamba utoe, ukakaa hukuitoa, unaenda kuitoa na zaidi. Ndio pale ambapo tunanyang'anywa. Mungu atusaidie sana wapendwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atupe uwezo wa kuweza kutawala na kuzalisha ili zile pesa ziweze kutusaidia na vile vipawa vyetu tulivyopewa viweze kutusaidia katika kusogeza maisha yetu huko mbeleni. Tuwe waaminifu. Jambo la pili, tuwe waaminifu katika kazi, katika muda, katika ndoa, katika vitu vyote, katika kuwatunza yatima. Yatima na wajane ni mboni ya Mungu. Lakini tumewaacha huko. Na wengine anasema sijawahi kuacha, lakini wewe kaka yako alipokufa ulikuwa wa kwanza kwenda kuwanyanyasa yatima, kwenda kumnyanyasa mjane. Oh, hizi mali ni za kakaangu. Oh, hizi mali ni za mdogo wangu. Wewe ulikuwa walipokuwa wanachuma. Tuwe waaminifu wapendwa, tuwasaidie yatima na wajane. Hizo kesi ni nyingi, ni nyingi mno. Mtu analia analia, alafu huamini kwamba huyu ni shemeji, huyu ni wifi kweli, huyu ni mama mkwe kweli, huyu ni baba mkwe. Imefikia mahali kuna mdada mmoja aliniletea kesi, akaniambia baba mkwe anasema ili mali zisipotee niolewe na mdogo mtu. Hiyo sio ya siku nyingi, ni ya mwaka jana mwezi Novemba. Niolewe na mdogo mtu ili hizo mali zisiende kwa mtu mwingine, kwa sababu Wewe ukiolewa au nikikuacha hapa watakula watoto wengine, wakati mimi mtoto niliyemzaa amekufa, alafu hizo mali zikaenda kufaidika kwa wengine. Amesahau kwamba kuna watoto pale nyumbani. Mungu atusaidie sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msiname chini, yapo. Yapo, na mtu mmoja anapona hapa. Na mtu mmoja anapona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio bure, Mungu amenituma, kuna mtu wa kupona hapa. Hebu acha hizo mali za ndugu yako. Acha hizo mali za ndugu yako. Mshauri tu kwamba nenda kainvest hapa, fanya hiki, nenda hivi, wapeleke watoto shule hivi. Sio wewe tena unakuwa ndio mume tena. Wewe tena wifi, tena umesahau kwamba na wewe mwenyewe umeolewa. Yakikutokea kwako utafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, mna amani? Kuna mtu anapona hapa. Usichukie we kama alikuhusu, inawezekana liko njiani. Mna amani? Amen. Kuwa karibu na Mungu wakati wote. Jambo la tatu, kuwa karibu na Mungu wako wakati wote. Muulize. Muulize mpaka upate jibu. Hata ndoto wakati mwingine tunaoteshwa. Mimi juzi juzi tu nimeoteshwa ndoto fulani, kumbe naelekezwa kwamba wewe kiwanja chako karibu kinatekwa huko. Bahati nzuri nikamuuliza Mungu, nikamshirikisha Mungu, ina maana gani, ina maana gani? Baadaye nikapata mtu nikamwambia, hebu nitizamie hiki kiwanja changu kimefikia hatua gani? Akasema yani ni bora umekuja kuniuliza tena, mimi ni mwaminifu. Kiwanja chako kilikuwa hakina dokumenti yoyote, yani kiko pe kiasi kwamba mtu anaweza kaleta dokumenti zake na akakianzishia kwamba process kwamba amiliki nani kile kiwanja, amiliki lile eneo, kwa sababu hapana dokumenti yoyote. Na wenzio wanaokuzunguka wako wawili wawili, wako watatu watatu. Haleluya! Kumtumikia Mungu kuna raha. Muombe Mungu akwambie hiyo ndoto uliyoota ina maana gani. Usichoke kumuuliza. Usichoke, kwa sababu kuna vitu vingine wapendwa, vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika mbele yetu, unakuta Mungu anakuletea kwa ndoto kwamba hiki kitu kitafanyika mbele, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Haleluya. Mahesabu ya mapato na matumizi nimelizungumza, hiyo ni namba 4 ya kwamba uwe na mapato na matumizi. Andika, kwa sababu hata jana ulivyotumia hela, nikikuuliza hapa jana ulikuwa na shilingi ngapi, utakumbuka nilikuwa na 20,000. Imetumikaje? Utaanza ile pale nilitoa nauli hivi, nirudishiwa change hivi, konda kunirudishia change, Mungu wangu. Unaanza kusahau. Kwa hiyo andika, andika. Simu zetu hizi zina notice, kuna sehemu ya kuandika notice. Andika, nimetumia 500, nimetumia 200, nimetumia 1000, nimetumia 10,000. Mwisho wa siku utaona ya kwamba hela zangu nyingi zinaenda wapi? Zinaenda kwenye usafiri. Sasa kama hapa mahala nilikuwa natumia boda naenda mpaka Kimara. Jamani, Kimara mwisho mimi kutokea kwangu pale mpaka Kimara mwisho ni kilomita 1. Ni cha mtoto. Mimi huwa natembea, niko pale Makumbusho. Huwa natembea ikifika saa 11, 12, nategemea nimemaliza kazi saa ngapi. Naweza nikatembea mpaka Moroko na kurudi. Ni kilomita 6 pale kwenda na kurudi. Sasa wewe hapa inakushinda mpaka inaingia kwenye budget na budget yako inakuwa over budget, yani umetumia zaidi hela yako ambayo unasemaga haikutoshi kila siku kwa kutumia bodaboda mahali ambapo ungeweza kutembea kwa mguu. Unaona? Hii inatumika wapi kwingine? Inatumika hapa. Hebu ngoja ni adjust, yani niweke sawa ili matumizi yasiwe mengi yanaangukia hapa. Ndiyo faida ya kuangalia na kuandika matumizi yako ya kila siku. Nimepata, nimetumia, nimepata, nimetumia, nimepata, nimetumia. Mwisho wa siku unajumlisha tu. Nimepata ngapi, nimetumia ngapi, faida ilikuwa ni ngapi? Katika hiyo faida niliyopata fungu la 10 ili hapa la Mungu, ili fungu la kiasi kingine kilichobaki Ndio unaanza kukitumia inavyotakiwa kukitumia. Hofu ya kuchukua hatua. Watu wengi tunakwamisha kwa sababu ya hofu ya kuchukua hatua. Jambo la ngapi hilo? La tano. Hofu. Tumejawa na mashaka, hivi watanionaje? Mimi nimemaliza form 4, mimi nina degree, mimi sijui nina nini, mimi sijui mwanamke nilikuwa hivi. Sawa, umedondoka, anza upya tena. Yaache yale ya nyuma, yasikuendeleze kukukwamisha. Yaliyopita si ndwele, tuendelee kuganga mambo yajayo. Umekazana, umeshikilia mambo ya mwaka jana, Nabwike alinikwaza hapa, mimi siingii, mimi sifanyi hivi, mimi sifanyi hivi. We achana na mambo ya nyuma, angalia yaliyopo, angalia na ya mbele. Mungu nisaidie huko mbele ninakokwenda. Achana na yale ya nyuma, yasahau. Kwenye moyo wako jaza neno la Mungu, usijaze makwazo. Makwazo hayana budi kuja. Mungu ametuambia na amesema kabisa, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda. Yes, anajua makwazo yapo. Kukasirika kupo, kukwazana kupo, hata kama ni katika ndoa. Na kama mkwazani, basi nyie ni watu wa ajabu kabisa. Yaani sijui tusemeje, sijui hiyo ni ndoa ya aina gani, kwa sababu kila mtu kakulia kwake huko. Mmekutana na meno 32 na ndevu za shaba. Sasa wewe saa hizi ukaanza kukasirika, unakasirika, unakasirika. Vitu vya mwaka jana bado umeviweka, vya mwaka juzi bado umeviweka. Moyo umelemewa kwa sababu ya kuhifadhi vitu. Achana navyo. Na jambo la sita ni akiba. Tumeona pale katika mstari wa 27 amesema ukuweza kuweka hata kwa watoa riba. Maana yake ufungue akaunti benki, uwe 10% ya kipato chako weka akiba. Akiba jamani haiozi. Hakuna mtu aliyesema mimi ninajuta nilikuwa naweka akiba. Hakuna, hakuna duniani. Hivi vitu tunavileta sasa hivi huku, lakini wenzetu wazungu walianza navyo siku nyingi. Wanakuja huku kutalii, wanakuja huku kupanda mlima Kilimanjaro. Sio kwamba wana hela nyingi, wana budget, wanaandika matumizi na mapato na wanatumia katika hii formula ya ambayo wanatumia. Wakristo wengi waliofanikiwa wanatumia hii formula ya kwamba 10% katika kipato chochote unachokipata ni cha Mungu. 10% ni kwa ajili ya kuweka akiba. 20% matumizi yasiyo ya lazima. Unaweza ukaniambia matumizi yasiyo ya lazima ni kitu gani? Kuna matumizi ambayo huwa yanajitokeza ambayo hukuyapanga. Kuna misiba, unaweza ukakuta jirani yako pale amekwama, unamsaidia, haikuwemo kwenye bajeti yako. Umekuta kuna sherehe, unashiriki kwenye sherehe mbalimbali, zisizidi 20%. Jamani, usipoteze hela ya chakula ukasema mimi lazima nishiriki kwenye harusi au kwenye msiba. Kama huna hela, jitoe kwa hali na mali. Ukijitoa kwa hali na mali ndio umeshashiriki na umepata baraka. Na mwingine anakuambia mimi kwenye nani huko kanisani mimi siwezi kuja, mimi siwezi kufanya hiki, kwani mtanilipa shilingi ngapi? We, kazi ya Bwana unauliza utalipwa shilingi ngapi? Mimi sifanyi bure. Kazi ya Bwana hufanyi bure, kumbe utafanya bure ipi? Angalia tunavyokosana na habari la mshahara. Fanya, alafu Bwana atakuinulia watu wa kukupa hicho ambacho unastahili kukipata. Haleluya. Kanisani sio mahali pa kufanya biashara. Kanisani sio mahali pa kufanya tenda. Kanisani ni mahali pa kutafuta baraka. Saidia wengine. Kila ulichopewa ni kwa ajili ya kusaidia wengine, ni kwa ajili ya kusaidia watumishi, ni kwa ajili ya kusaidia maskini, ni kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Hujapewa cha kwako kwamba ni mimi, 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 mimi. Hata maombi yetu tumekuwa wa binafsi. Mungu nibariki mimi, nibariki mimi na familia yangu na tumbo langu, nibariki mimi. We, bariki na kanisa lako pia. Ombea kanisa lako, ombea wanawake wenzako, ombea waume zao, ombea familia nzima, ombea taifa lako, ombea mtaa wako, ombea dunia nzima imjue Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo matumizi yasiyo ya lazima katika 20% ndio unatumia vitu kama hivyo, kwamba kama sina hela basi nitajitoa kwa hali na mali, isikubani.
Lakini 60% inayobaki ndio ya matumizi ya lazima. Chakula lazima ule, utakufa usipokula. Bili za umeme na maji lazima, kwa sababu tunaishi, tunakunywa maji, tunapikia maji, tunaoga, umeme tunapata mwanga. Kwa hiyo lipia hizo bili. Usianze kusema mi kila nyumba ninayoingia wananichukia, wananifukuza, naondoka kwa sababu nina roho ya kukataliwa. Unakataliwa wakati ulipi bili za umeme? Wapendwa, imefika wakati wa kulipa bili za maji, ugomvi. Ugomvi, wewe hela ya chakula umeenda kujiingiza kwenye mambo mengine ambayo hayana ulazima, umeenda kukopa mikopo ambayo hata hujachunguza inalipwaje na wala hujajichunguza utalipaje. Matokeo yake unakaushwa damu. Haleluya! Lazima umuulize Mungu, hata kama unataka kuchukua mkopo, biashara yako imekuwa sana, unataka kuongeza capital, yaani unataka kuongeza mtaji, muulize Mungu. Mungu, hapa niongeze kweli mkopo? Hapa kweli nitoe nyumba? Mwanamke mwenzangu, unaenda kutoa nyumba hata mumeo hajui. Wewe hapa. Matokeo yake unakuja kuvuruga ndoa yako kwa sababu ya tamaa zako. Mume anakuacha, umesababisha nyumba imenyang'anywa, imeenda kuuzwa kwa ajili ya kufidia deni. Magomvi kila siku ndani ya nyumba. Oh, mimi uliniacha, sasa watoto wangesoma. Kwani lazima asome international? Kwani lazima asome academia? Mtoto asome kulingana na uwezo wako jamani. Mungu amekupa uwezo wa kusoma St. Kayumba, akasome St. Kayumba. Kama alikuwa anasoma international school za how are you my darling, how are you, hey, sijui wati wati. Kama uwezo umepungua, uwezo umeondoka, mtoe, mpeleke kwenye shule ya kawaida, hata kufa. Mambo yakikaa vizuri tena, Mungu amekujalia tena umerudi kwenye position, mrudishe kule kwenye shule ambayo alikuwa anasoma. Wapendwa, haleluya. Nasema na mtu hapa anasema anaona aibu kumpeleka mtoto wake tena hizi shule za blue blue na shati jeupe. Anaona aibu. Unamwonea aibu nani? Unamwonea aibu nani? Matokeo yake unaenda kukopa eti ada. Wewe, nasema na mtu hapa, upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Narudia tena, upone kwa jina la Yesu. Ishi kulingana na uwezo ambao Mungu amekupa. Usijitutumue mbele za wanadamu. Mwanadamu atakusaidia nini? Mwache kama anasema, mwache aseme. Mdomo si amepewa? Mdomo amepewa na Mungu, muache aseme. Akichoka usiku atalala, ataamka asubuhi atasema tena. Kwa taarifa yako, umhamishe mtoto usimhamishe, tumeshajua kwamba hali imetetereka, imerudi chini. Kwa hiyo kusemwa utasemwa tu. Upone kwa jina la Yesu. Ishi kulingana na uwezo wako. Haleluya. Kwa hiyo Wakristo wengi ambao wameweza kufanikiwa, wameweza kutumia hizi asilimia na wameweza kufika mahali ambapo wanamtukuza Yesu kwa baraka nyingi ambazo Mungu amewafungulia. Naamini Mungu hajatuacha hivi hivi. Mungu ametuponya. Haleluya. Mungu ametuponya. Mungu ametuponya. Kwa neno hili naomba kila mmoja asitoke kama alivyoingia. Kuna kipande ambacho kinamuhusu. Kama akikuhusu vyote ni vya kupita tu, pia ubarikiwe. Haleluya. Amen. Basi wapendwa, msingi wa neno hili lilikuwa ni kwamba wapendwa wengi tumejitenga na uso wa Mungu, na Mungu amekuwa akitufundisha kuwa tuwe karibu na yeye wakati wote ili tuweze kumwamini na kuwa watumwa wema na waaminifu, na tuondoke kule kwenye mtumwa mbaya. Tutapata tujitenge mbali na dhambi zinazotutenga mbali na uso wa Mungu, na tuwe na hekima ya maamuzi na tusikose uaminifu. Bila Yesu, hekima ya maamuzi kwa kweli itakuwa ni ngumu kuwa nayo kibinadamu. Tutatumia ya kibinadamu ambayo haitatufikisha popote, bali tukitumia hekima ya Mungu basi tutafika kule tunakotakiwa kufika. Hii ni Kwaresma.
Tujitahidi kila mmoja katika kipindi hiki ajitathmini, ni wapi nilipokosa uaminifu, ni wapi ambapo nimekaa mbali na Mungu. Mungu atusaidie sana, na hili ndilo neno la Mungu. Mungu alibariki neno lake na watu wake. Amen.